Mlikuwa haraka kurudisha, lakini kipindi cha pili kilikuwa vibaya zaidi. Nini hasa kiliwasibu kipindi cha pili?
Nafikiri tumejitahidi kucheza kwenye maelekezo ya mwalimu, lakini nafikiri plani haijatimia, lakini maelekezo tumeyafuata kama ilivyotakiwa, lakini nafikiri mpinzani amekuwa bora zaidi na ameweza kutuadhibu.
Kwa jinsi ambavyo mlivyocheza na kwa jinsi mpinzani wenu alivyocheza, ni eneo gani ambalo mpinzani wenu alikuwa bora hasa kuwazidi?
Kikubwa nafikiri wenzetu wamekuja na plani ya kuwa na viungo wengi, nafikiri ndio kitu ambacho wameweza kutuvuruga. Nafikiri kila mtu anafahamu aina yao uchezaji ni watu ambao wanatumia mawinga, lakini leo hawajaanza na mawinga topical. Leo wameweza kuanza na winga midfield na ndio maana mwana wameweza kutuchanganya na katikati wameweza kwa wengi. Nafikiri plani yetu imeweza kufa. Yeah.
Mlilijua hilo mapema?
Tumekuja kulitambua baada ya game kwanza. Nafikiri hatukuweza kuwa na time ya kuweza kulitambua hilo, lakini mwalimu nafikiri alijitahidi kuweza kulizuia hilo, lakini all the all tumeweza kupata matokeo mabaya. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana.
Huyu ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nahodha katika mchezo wa leo kwa Simba, akizungumza kwa jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa na kwa jinsi ambavyo walivyozidiwa na wapinzani wao hasa katika eneo la kiungo kwenye dakika 90. Dar es Salaam ni ya kijani na njano, Dar es Salaam ni ya Young Africans. Tanzania, dabi ya Kariakoo imeamuliwa kwa ushindi wa Young Africans wa magoli 5-1. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Azam Sports.